Tunaanzia huko nchini Marekani. Hatimaye rais mstaafu wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na mfanyabiashara mwekezaji wa mwanzilishi wa mwenza wa Microsoft bilionea Bill Gates mjini Washington DC, Marekani, wakati wa maadhimisho ya miaka 20 ya PEPFAR, mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kupambana na ugonjwa wa ukimwi. Kwenye picha nyingine ni Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akizungumza na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa changamoto za Millennium MCC wa Marekani Alice Albert. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na mfanyabiashara mwekezaji na mwanzilishi mwenza wa Microsoft bilionea Bill Gates mjini Washington DC, Marekani, wakati wa maadhimisho ya miaka 20 ya PEPFAR, mpango wa dharura rais wa Marekani wa kupambana na ugonjwa wa ukimwi. Na waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye amesema serikali ya Tanzania imeshatoa majibu ya kampuni ya Starlink inayomilikiwa na Elon Musk na vikao vinaendelea ili wakamilishe documents na waruhusiwe kuanza huduma zao Tanzania, na kusema hakuna ukweli kwamba Starlink wanahujumiwa. Nape Nnauye ametoa kauli hiyo kupitia mjadala wa Club House ulioandaliwa na wadau na baada ya hivi karibuni bosi wa makampuni ya SpaceX, Tesla na Twitter Elon Musk mwenye umri wa miaka 51 kusema kilichobaki kwenye mpango wake wa kuleta mradi Starlink Tanzania ni kibali tu kutoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nape Nnauye amenukuliwa akisema nchi ina sheria katika kusajili watoa huduma za mawasiliano. Starlink walijaza maombi Novemba mwaka jana na kuna wakati vilifanyika vikao. Ndio maana Elon alipotweet nikasema nadhani unakumbuka mamlaka Tanzania zilitaka utume document na vikao vinaendelea. Sisi kama wasimamizi wa sekta wakikamilisha document zao wanapewa tu ya kibali. Nashangaa Tanzania wanakuja juu, unajua huyu kapewa hela, huyu kafanya hivi, wanataka kumhujumu Elon, huyu kafanya vile. Mimi nadhani sio sawa kusema hadharani. Sisi tumesema hadharani na kuna vikao vinaendelea, wakikamilisha wataruhusiwa tu kufanya biashara yao nchini Tanzania. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Waziri wa Habari, Teknolojia na Habari, Mawasiliano Nape Nnauye amesema serikali ya Tanzania ishatoa majibu kwa kampuni ya Starlink inayomilikiwa na Elon Musk na vikao vinaendelea ili wakamilishe dokumenti na waruhusiwe kuanza huduma zao Tanzania, na kusema hakuna ukweli kwamba Starlink wanahujumiwa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.